Uzeeni usiwaone watu wengi hawa wazee maskini sana kwamba walikuwa hawana hela. Hiyo hiyo kula bata. Jitese ili uhurumiwe, ili uhurumie watu. Jihurumie ili uhurumiwe.
Ndio.
Aha. Apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele ya shangwe. Wewe unataka uvune kwa kelele ya shangwe. Upandi ila unataka uvune. Angalia soko la Kariakoo pale lilivyojengwa. Ule mtu alijenga wakulima waje wapumzike kwenye mwavuli. Ndio maana yake waje toke jasho huko, watoke miba huko, waje pale watue miba yao. Mwavuli unawasubiri kivuli. Hayo ndio maisha. Kama watu ambao wamezaliwa wanakula bata na hela zipo, wacheni wale bata tuwaone wivu. Lakini wewe hela yenyewe ya kuganga hiyo. Hata akiba huna. Hapo mtu unaishi kwa wasiwasi, ukitokea ugonjwa wa msiba tayari balaa. Maombi yako mengi muda mwingi unazuia misiba isitokee. No. Mnachangishana watu 10 kwenye watu 30 kwenye msiba mnapata 50,000. Kuna watu msiba ukitokea mtu anarushwa. Watu wawili tu anarushwa na ndege kwenda Bukoba. Kwenda Moshi, kwenda wapi? Nyie mko watu 100 karibu, mnachangishana 25,000. Marehemu anakunjwa kwenye kirikuu, safari inaendelea hata kama mrefu. Na wewe ulinganishe kula bata kwa watu kama hao. Tengeneza kwanza maisha bata, bata haiishi. Haya maisha ya furaha yaishi hata umri huu mimi. Mimi nimewahi kulala juzi juzi hoteli. Juzi juzi hivi. Sijawahi kulala hoteli. Ya namna hiyo nimelala hoteli chumba 800,000. Hata usingizi sikupata. Nimetamani wangenipa 750,000 yangu mfukoni nikalala 50,000. Lakini ndo nimewekwa bata. Bata hata umri wa uzee unalala unakula bata. Hata si maisha ya furaha tu, bata yenyewe yuko wapi? Kwenye mahoteli nimekunywa supu ya biringanya 60,000. Biringanya huko napiga teke. Umri huu unajua watu wamenipeleka ujue. Kina Kileo kule Arusha wamekunywa supu ya biringanya 60,000. Nikasema jamani, sasa supu ya biringanya 60,000, moyoni unasema wangenipa hela yangu ninywe hata supu hapo 5,000 tu au jero nao unapata. Lakini umri huu unakula bata bwana, maisha yapo bado. Lakini umepandikiza maisha. Usiendekeze hao watu wenzao wamerithi fedha, wamerithi maisha mazuri, na wewe kuku wa kienyeji unapekua, babu amepekua, baba amepekua, na wewe unapekua ukale bata. Wewe kula wadudu, utakula bata baadaye. Wenzio kuku wa kisasa kila kitu kipo, taa ipo, chakula chao kipo kinachanganywa chakula. Wewe kuku wa kienyeji anachanganywa. Anaachiwa mwenyewe shauri lake, anapata wadudu hajapata mpaka nyoka anakula. Kwa hiyo wewe kama kuku wa kienyeji tulia pole pole mpendwa. Ukitengeneza maisha utakula bata, bata haishi mpaka unaondoka duniani. Mimi hapa umri mpaka nimeitwa nje. Na sijawahi kwenda nje huko.
Ukiwa kijana.
Nikiwa kijana nje ya nchi, sio hizi nchi za Afrika. Za Afrika nyingi nimeenda. Lakini kuruka na ndege hapo unatemea watu hapa. Wanaona kama mvua inanyesha kumbe mate yako. Mimi bado sijawahi. Lakini juzi juzi naitwa hapo. Njoo huku nje. Sasa ndio bata zenye hizo. Bata za uzeni umewekeza unakula bata kwa raha. Sasa hata nikikaa hapa nasema mtu akiingia hodi nini? Nimeleta hela ya nini ya daladala weka pale kama sistaki vile. Nini nimeleta hela ya nazi nimevuna kule shamba minazi 300 weka pale. Nini nimeleta hela ya maembe. Siku hizi mpaka embe zinapelekwa nje. Pata pori huko unalima unapeleka embe nje na unasubiri muda mfupi tu. Subiri uone mkono wa Bwana, subiri ule bata kwa raha. Fedha uzeeni tamu. Utapata hata ndugu wa kukulea usee. Kila mtu anajifanya ndugu yake. Yule mjomba wake babu utamhitaji. Shemeji yake babu utamhitaji, lakini una hela. Wewe jifanye kijana kula bata, ngoja uzeeni ndio finali. Utahurumiwa huko. Jitese ili uhurumie, jihurumie ili uhurumiwe.
Mpenzi mtazamaji, nafikiri utachagua mwenyewe msemo. Okay. Mzee hapa kashatuchagulia. Kasema fainali uzeeni bwana, hiyo kula bata sijui kifo chaja utajua mwenyewe. Mzee, nina maswali kama mawili hivi ya mwisho, lakini la kwanza ni hapa. Kuna hii hapa ni kama naona kama ni dharau au muda mwingine ni kuwashusha hadhi wale tunaoita watu waliozalia nyumbani. Ni kama single mama, lakini sio single mama sana kwa sababu nakuta mtu hajafiwa ila tu amezalishwa yule kijana kumuoa. Sasa kuna misemo hii inakuja bwana, mimi kama kijana siwezi kuoa mwanamke aliyezaa, lazima nipate wangu. Hii hapa hii tunaweza tukaiwekeje sana? Maana naona hawa watu nao kidogo kama hata wanaingia mpaka kwenye stress kwamba mimi ndio nimeshazaa sasa nikizaa ni kama kosa. Ni kama watu wanapewa ubora wale waliotoa mimba.
Ya, sasa hapo ndio mtazamo mbaya wakati mwingine. Na mtu wa kumuoa huyo atapata mtu wake ambaye anaweza kukubaliana kutunza watoto. Shida iliyopo unajua sio ile kuzalia nyumbani mtu asiolewe. Shida iliyopo yule aliyemzalisha bado yupo. Angekuwa amefariki hamna shida kabisa.
Kuoa mtu ambaye mwanamume aliyemzalisha yupo ni kazi kweli, kwa sababu mtoto anawaunganisha bado wale watawasiliana kwa ajili ya mtoto hapa na mwanamume mwingine, ndio shida inapokuja. Hata kwenye sherehe ule mtoto akifikia umri fulani wa kuoa au sisi Wakristo kipaimara, baba yake lazima atatafutwa, atakuwepo pale. Sasa pale utambulishi wewe, na sisi wanaume tuna wivu kweli kweli, atatambulishwa yule aliyezaa naye, ujue si baba yake mtoto asimame, ndivyo unavyopigana sasa, kwa sababu wataenda kuteta pembeni na wewe upo unateta nini? Na wale walikuwa marafiki wanaweza wakakumbushana zilipendwa. Ndio maana usizae mapema, kwa sababu tabu ni hiyo. Sio kwamba kuzaa mapema ni kosa, kwa sababu kuna watu hawazai tunawaona bora, kumbe wanatoa mimba. Wengi wameficha, hata makanisani tunarudisha kundini waliozaa, tunawadhalilisha pale mbele, tunawasimamisha. Lakini kuna watu wengi mle ndani ambao wanaendelea na mapenzi tu, tunamuona yule ndio mkosa sana. Ndio maana Yesu alimsamehe yule mwanamke aliletwa amezini, ni kama aliletwa kama vile kurudishwa kundini, akamsamehe. Kwa hiyo shida sio ile kuzaa, shida matokeo baada ya kuzaa. Hatuwezi kumlaumu yule amezaa, imetokea miemuko imemshinda, imetokea. Na huyo ni mwaminifu, hakujizuia, alimwamini huyo mvulana aliyemlaghai. Na ni chonde kuzalisha mtoto wa mtu. Kama mtu amezalisha basi, lakini umezalisha mtoto wa mtu umemkimbia, huo ni mwiba wako, hutapata furaha maisha yote, hupati. Yule mtoto atawavurugeni sana, hata ukioa mwanamke mwingine atawavurugeni. Ukizaa na mtoto wa mtu muoe, amekuamini muoe. Lakini kuoa, kuzaa sio kigezo cha kuoa. Kama haeleweki basi ukang'ane utunze mwanao tu, sio kigezo cha kuoa. Usioe huku kama mbuzi anapelekwa machinjioni na unasema na kama nisingezaa naye wala nisingemuoa. Siku ya ndoa wenzio wanaimba na melemeta, wewe unaimba wimbo huo. Wewe kama nisingezaa naye nisingemuoa. Jamani, yule anamelemeta wewe huimbi. Bwana harusi imba. Kama nisingezaa naye nisingemuoa. Wengine ana meremeta. Lakini cha msingi sana ni watu kujizuia. Au kizaa na msichana kama umepata neema muoe. Lakini msichana akizaa mapema shida yake sio kule kuzaa. Hatuwezi kumhukumu kwa hilo. Kuna taratibu za kanisa za kumtakasa. Imetokea kama ajali ya kuwa na maarifa pia. Wengine hawa wajanja ana maarifa ya kujizuia asipate watoto. Huyu amekuja amejiachia, ujue furu kujiachia, kapata mimba. Shida ukimwoa wewe yule aliyezaa naye, mnakuwa baba hawa pale sasa ukubali kuwasiliana naye. Hata usiku anaweza kumpigia simu, vipi mtoto? Sasa unapigwa na nani? Mzazi mwenzangu. Alafu jamii ya Kiafrika ilivyo, wewe uliyeoa kwa mtu ambaye ameshazalishwa ukilalamika, watakwambia wewe, kwani hukujua kama wewe alikuwa na mtoto? Wewe na una roho mbaya, si mzazi mwenziwe. Yaani ile jamii ile ndugu zake wote wanakulaumu wewe una roho mbaya. Yule si mzazi mwenziwe. Ndio unavyochukua mtoto unapeleka kijijini, mtoto anaharibikiwa. Mtoto anatakiwa alelewe na baba na mama. Hapa watoto pia wanapata madhara sana. Wewe unaweza kukataa, wewe tayari baba huyu wa kufikia tumuite, sio wa kambo. Baba wa kambo huyu tumchukulie wa kufikia wewe ambao umefika Hussein, mchukue mtoto. Yaani yule mtoto ukimuonya anaona kwa nini nimeonywa sio baba yangu. Yaani ndio tafsiri yake. Na wewe hata kama amefanya vibaya, unaona huyu kwa sababu sio mwanangu aniheshimu. Kuna uhusiano wa mtu mtoto wako uliyezaa kabisa. Hata ukimkemea vipi, ukimkataza jambo, anaelewa huyu ni baba, anakusamea muda mfupi. Na wewe unamsamehe mwana. Lakini mtu unayemlea tu wakati mwingine anaona kama unamtakia mabaya hata kama ni kweli huyo. Kwa hiyo kuna shida hiyo, ndio maana wanatakiwa watu wavumilie, wazae kwenye kuoana. Ile kuzaa sio shida. Shida matokeo baada ya kuzaa. Niliona mahali watu wamepigana. Kipaimara mtoto yule baba yake amekuja yule aliyezaa naye. Wenye utambulisho sasa. Tunamtambulisha mama mzazi na baba mzazi, na wewe uko pale pale. Wanasimama. Tuna wakatete kidogo. Jamaa kapiga ngumi yule aliyekuja. Kuna sherehe hapo. Unaweza kuvumilia. Lakini kama hayo yametokea, basi tuwabebe twende, tuwe na akili kwamba limeshatokea, twende naye. Kama nampenda nimuoe niende naye, lakini nijue hiyo kwamba hiyo changamoto ipo, niweze kuibeba. Ukipenda boga unapenda na ua lake, naenda naye. Lakini kama huwezi hiyo, kaa mbali. Hiyo changamoto kama huwezi, labda kama amefiwa, akifiwa hamna shida, maana marehemu hawezi kurudi. Japokuwa atamtaja. Ujue bwana, wanawake akifurahi anaweza kumtaja yule mwanamume wake yule. Mnazungumza bwana kama baba fulani, wewe unasema nini? Kwenye story kama alikuwa anamfurahisha, wanawake wanasahau.
Wanasahau kule kama walimtelekeza nini, kama wanavyowasiliana. Baadaye siku moja mnapiga story anamtaja. Na wewe uko pale pale. Ah, baba wa fulani bwana, da miaka hilo wewe unasemaje wewe? Unaona kama wako pamoja. Pengine anampiga tena nini hiyo? Anasema ah, baba fulani bwana anaulizia mwanawe. Oho, unavunja simu. Sasa ili usivunje simu kama huwezi kaa mbali. Kama unaweza, maana hatusemi hao wanawake waliozalishwa wasiolewe. Kama unaweza, wale watoto ambao wamezalishwa mapema na baba amekimbia, mama yao wasitunzwe, watunzwe kama unaweza. Ukiingia ujue hayo matokeo kwamba wale wataendelea kuwasiliana, unaweza? Kama uwezi, usituletee afya ya akili ukachinja mtu. Uwe ujue unaweza, damu nzito kuliko maji. Mama atarudi kwa mwanawe sana yule, na yule baba atarudi yule bado mwanawe, damu nzito kuliko maji. Wewe ni mtu tu umetokea tu. Mama atazungumza na mzazi mwenziwe habari za mtoto, labda kama wamekorofishana sana, lakini bado ule mtoto kwenye umri fulani atawaunganisha wazazi. Halafu ule mtoto atakuona wewe uliyemuoa mama yake ndo nuksi, wala uliyefanya wale wasielewane. Yaani anakupakazia hiyo kitu hiyo. Watakutazama kama we gaidi umekuja kuvunja ndoa. Hata kama mtamwambia huyu alikimbia, sema huyu alikuwa naye mama huyu. Huyu ndo amevuruga ndoa ya wazazi huyu. Sasa mtoto anakuona kama we gaidi na wewe unamuona mtoto kama gaidi. Ila ukipata ufahamu na maarifa kwamba hayo yapo, hata watoto wako wanaweza kukurofisha, unaweza ukaoa. Na yule mtoto ujue atakuwa nani, unaweza kuoa kama una misuli ya imani, una misuli ya mapenzi. Kama uko legelege usioe.
Sawa mzee. Katika hilo hilo kwenye kuchagua, labda mimi kama kijana kuchagua mke wa kuoa, bado hatuwezi tukayakataa sana matabaka. Kuna matabaka ya watu labda wenye nacho na wasio nacho, kwamba hii familia ni ya matajiri sana, hii familia ni ya maskini. Kuna ugumu fulani unapatikana hapo kwa kijana, aidha yule wa kike kuolewa kule upande familia matajiri yeye maskini, au kijana wa kiume maskini kwenda kuoa kule kwa upande wa matajiri.
Kwa mtoto wa kike kuolewa kwa watu wenye uwezo hakuna shida. Si ndio mpango atunzwe vizuri? Tunataka mwanamume awe na uwezo. Lakini kuna tabu ya mwanamume kwenda kuoa eneo ambalo watu wana uwezo. Wakikusanyika watu wana Prado, wewe hata buta huna. Ndio utakavyopata, utasononeka mwenyewe. Wala wao hawakusemi, ila wewe mwenyewe unasononeka. Ndio watakutuma kuni na kufunga turubai. Unaona? Watakuona mtu wa kutuma na dunia inakusengenyana. Wanasengenya mdogo wetu ameingiaje huku? Na mtu ana lolote hii. Yaani kwa lazima wanakusengenya tena unawaudhi ujue. Alikosea wapi? Kwa hiyo tuoane watu tunaofanana kidogo, tuanze wote maisha. Hatuwezi kwenda kuoa utajiri, tunaoa mke. Hatuolewi na utajiri, tunaoa mume. Ndio maana nimesema ukitaka hela kaolewe na benki.
Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri tuanze tunaofanana maisha kiasi. Hata kiwango cha elimu mnafanana fanana. Unajua na PhD darasa 7, hata mazungumzo yenu yanakuwa magumu. Anaongea na wenzio wenye PhD. Na baadaye anakuambia tunaongea mambo ya kitaalamu, wewe huyajui. Ubaki umenyamaza. Tumesema nini? Lugha za kisomi ujue. Wewe utanyongonyea ujue, ili usinyongonyee, usijiingize kwenye gari la mkaa kwa makusudi. Utachafuka. Kaa pembeni. Hatusemi utengeneze unyonge. Na wewe tengeneza viwango vya kufikia. Taratibu ufikie kwenye hayo malengo. Usijumbukize kupata unafuu. Kuna shida nyingine, kuna kupata unafuu wa maisha, ndio uvivu huo. Naenda kwa matajiri huko nipate unafuu. Utakiona cha moto. Na wao utapata mtu nafuu wa kutuma. Mtu nafuu wa kusema. Watu wengi wanafuata unafuu. Na wale wako matajiri, kuna kitu hapo wewe uolewe na gari, uolewe na fedha. Unaolewa na mtu. Huyo mtu ni tajiri wa imani. Huyo mtu ni tajiri wa misemo. Huyo mtu ni tajiri wa faraja. Sababu mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Kuna utajiri wa afya, kuna utajiri hata wa mwili, hata wa maneno utajiri. Huyo ni tajiri, sio wa mali tu. Wewe unafuu ndio unaotutesa, unafuu. Naenda kuwa pale bwana hata harusi yake. Wenzio kule wanafanya bonge la sherehe Kilimanjaro Hotel. Wewe unafanyia kidimbwi. Watu wanashangaa ujue. Wanakuja pale mpaka wanashangaa hivi kapotelea wapi? Amekosea nini? Sasa hivi watu wanaweza wakanilaumu ninavyosema, lakini ndio uhalisia. Ukikataa uhalisia kwenye maisha, unajua kuna watu wanafiki hawakubali uhalisia. Uhalisia lazima ukubali kwamba tunaoana kwa tufanane kidogo. Tufanane umri kiasi, tufanane kiwango cha fedha, uwezo, tufanane kiwango cha elimu, mambo mengi. Tufanane fanane, hata koo zetu pia, unaona? Tufanane. Wakati mwingi utakwenda kupiga magoti kwa wakwe tu za zote unasaidiwa.
Sasa umeoa, umeolewa, tunataka tuoe. Akina Isaka wanaenda, akina Yakobo, watu wenye uwezo, Biblia inatuonyesha wanaenda.